Na sisi pia nasi twapata kwa kule kuisikiliza Qur'an. Vibaya zaidi ni yule kusikia mtu Qur'ani yasomwa akawa naye ana mazungumzo yake kiasi cha kuwa kama anataka kuyapotezea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapotea wewe na maneno ya Mwenyezi Mungu yatakuwa yanaendelea, na wewe utakuwa umeshapata hasara. Maneno ya Mwenyezi Mungu yatakuwa yasikizwa na watu wenye kusikia. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tuko katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tuko katika kumwenzi shekhe wetu Shekhe Khalifa, mwana wa chuoni, mwana wa chuoni kweli. Katika wana wa chuoni wake bado katika mitaa hii bado hatujaona tena mwana wa chuoni kama Sheikh Aidi, Sheikh Khalifa. Kwa kweli ndugu zangu, tumepoteza mtu muhimu, lakini Mwenyezi Mungu ndo aliyomchukua. Mungu amweke mahala pema peponi insha Allah. Elimu ni wajibu tuisome, ni lazima tuisome, tuijue dini. Lakini katika kutafuta elimu tumuigeni sana Sheikh Khalifa. Sheikh Khalifa aliondoka, yeye ni mkubwa kiasi cha kuwa tayari ameanza kuwa na familia, akaona kwanza aitafute dini, aijue dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuja Tanga, amesoma kwa muda mfupi, akapata shahada, akaja hapa pia tayari kafundisha kwa muda mfupi, lakini amepata nuru kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amepata wanafunzi. Sasa ni wajibu wetu sisi wanafunzi kuenzi elimu ya Sheikh Idi, nini ya Sheikh Khalifa. Hii nasema tu saa zingine hii ni baridi ndio sababu ikawa napitiliza. Wenyewe nyosheni nyosheni hivyo hivyo mpaka mwili uje ukolea moto. Inshallah ndio tutaweza hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna kitu bora kuliko elimu. Elimu ni bora. Kuwa na elimu ndio salama. Kuwa na elimu ndio utakuwa wewe umejivua na matatizo ya kidunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhusia sisi asema, ya ayuhan nas khudhu min al-ilmi qabla an yuqbala al-ilmu wa qabla an yurfa'a al-ilmu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi, atuhusia sisi, khudhu min al-ilmi, chukueni ilmu, manake someni. Huu ndio wakati wa kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu tuijue. Huu ndio wakati wenyewe. Wakati watu wanaupuuzia Uislamu, basi huu ndio wakati wa kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapa mbele itakatika kama hatutoangalia vizuri. Kwa hiyo Mtume atusisitiza sisi, asema khudhu minal ilmi, someni, maana yake ichukueni ilmu, kabla an yuqbala al-ilmu, kabla haijafutwa ilmu, kabla ile ilmu haijafutwa ndani ya vifua vya watu, ndani ya vinywa vya watu, haijafutika ndani ya mitaa ya watu. Isomeni, kwa sababu hapa mbele kutakuwa tuendea kuendea mahali ambapo ni pabaya zaidi. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, je, hivi sasa tumefikia wapi?
Mzungumzaji aliyozungumza wakati wa mchana atukumbusha, asema yafikia sasa wanaume wataka kuolewa na wanaume wenzao. Sasa wapi? Wapi? Twataka tufanyaje? Tutazaa? Wanawake kwa wanawake watazaa? Twategemea nini katika maisha yetu? Ina maana twafutika sasa, twatoeka hivyo. Wanadamu wanatoeka hivyo kwa sababu hakuna kuzaana, na watu wazeeka na watu wanakufa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema chukueni ilmu, someni, huu ndio wakati, na ndio umefika, ndio wakati kweli. Sasa hivi ni wakati wa kusoma dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa mtu atakuwa anajitetea kwa muongozo wa wanaovyuoni, kwa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khudhu min al-ilm qabla an yuqbala al-ilmu, ichukueni, someni ilmu kabla ya ilmu haijafutwa, haijafutika, haijakwenda, haijasahauliwa ilmu. Wa qabla an yurfa al-ilmu, na kabla haijaondolewa, maanake haijaondoshwa ilmu. Kuondosha ilmu si ndio kama hivi shekhe hatuna, ndio ilmu imekwenda hivi, na mashekhe na kina nani na shekhe naye amekwenda, ndio ilmu yaenda, sio kuwa ni kitu wanawachuoni wanaovioni wakati waondoka. Sasa ndio ilmu yaondoka, twabaki hatuna ilmu. Tumoja siku moja akawa yeye na mke wake tembea tembea, fikia wavuka mto. Mume akamwambia mke, ukivuka haya maji haya utakuwa umeachika. Ukivuka haya maji haya, haya maji yanayotiririka, ukiyavuka haya utakuwa umeachika. Utakuwa nimekuacha, manake utakuwa wewe sio mke wangu. Kafikiria fikiria, yule mke akavuka yale maji. Amefanyaje hapo? Umeachika. Akaona hivyo, akaona ameachika, kwa sababu asema ukiyavuka haya maji haya itakuwa umeachika. Akavuka kweli, sio akavuka kweli kuyavuka yale maji aliyoyaashiria, akavuka ule mtu akauvuka, lakini alichokishartia ni kitu gani? Ukiyavuka haya maji itakuwa umeachika. Hajaachika. Aliyovuka ni maji mengine, yale aliyoyaishiria yamepita, yamekwenda, yako huko mbele huko. Amevuka maji mengine. La sema ungevuka mto, manake sasa haya ni maji yote haya. Asema ukiyavuka haya maji haya itakuwa umeachika. Hajaachika. Ndio ilmu sasa hizo zenda hizo, ndio zenda hivi. Umeachika, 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 umeachika. Sasa mtaacha wake za watu bure nyewe. Sasa utatoa fatwa, umetoa fatwa, ameachika, ameachika. Kumbe wamtaka mke wa nini? Mke wa watu, maskini, pumbavu. Waendelea watu wengine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ichukueni ilmu kabla ya ilmu hajafanyaje, haijafutwa, na kabla ya ilmu haijarufaishwa, haijaondolewa. Taondolewa, kuondolewa kwa ilmu ni kuondolewa wanaovyuoni wame. Sasa fatwa zataka kwenda kuna nini? Mtu afutu vile anavyoona kwa akili yake. Nenda kwanza tulia. Mwingine naye ataka kumwacha mke, sijui ndio ameachika, sijui amefanyaje. Bakuli la maziwa Wanywa, si ndio? Sina baki baki ile mabaki baki. Asema ukiramba hiyo bakuli itakuwa umeachika. Kiramba hiyo bakuli, sikilizeni vizuri. Baridi ndio hivyo hivyo. Pasha pasha umwili. Ukiramba hiyo bakuli umefanyaje? Umeachika. Yule akenda akakomboreza kwa kidole. Komboreza hivi kila ile maziwa aramba. Komboleza. Amefanyaje huyu? Amefanyaje? Asemaje? Mbona waogopa? Sema kama utakwenda kama uko ofisini wafutu masala. Si ndio? Lakini hii twacheza na ilmu ya ambapo Sheikh Idi, Sheikh Khalifa kasomesha watu. Kasomesha watu na tayari ametuachia watu. Hajaachika, ameramba kidole. Sio ameramba, hajaramba nini? Bakuli, si ndio? Amechukua yale mabaki kwenye bakuli akaramba kidole, hakuramba nini? Hakuramba bakuli. Sasa yatakuja hayo na yale na yale, watu wataachisha watu hali ya kuwa wake hawakuachika. Kwa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sasa someni, huu ndio wakati sasa wa kusoma dini ya Mungu. Yafikia mahali sasa, sijui tuseme ni nini, sijui kutokuelewa, sijui ni kitu gani. Enda kwenye banda la nini la mpira hii, sijui yeye ni Simba, wewe ni mrangi bwana, hapa kwa hapa na nini Simba, umesema Simba bibi, Simba kama Simba porini. Haya, ungesema wewe Simba porini au wewe mrangi? Wewe Simba, ni Simba Club. Wewe kweli, wewe si, tukupeleke. Mpelekeni mpaka pale kwenye ofisi ya nini. Haya, wale je, huyu mwamjua huyu? Hawamjui. Wewe sasa, saa zingine mwanadamu apoteza fahamu kwa ajili ya kuwa Simba amefungwa. Fungwa 100, fungwa magoli 50. Ya kuhusu nini wewe? Haya magoli ya kuhusu nini? Mwana wapotea fahamu, wapoteza. Sio poteza fahamu tu. Wengine afungwa, ile timu yake afungwa, anakufa. Angalia mpira umeingia tayari anaanguka safari, anakwenda akhera, mjini akhera. Umekwendaje? Khudhu min al-ilmi qabla an yuqbala al-ilm wa qabla an yurfa'a al-ilm. Isomeni ilmu sasa hivi, huu ndio wakati wa kuisoma. Una nguvu ya kusoma ilmu, soma sasa hivi, wakati ndio wenyewe huu. Una wakati wa kusimamia watoto wako, wasimamie waijue dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto ashindwa kuja kula, kitoto cha rika la miaka 10 ashindwa kula kwa sababu Yanga au kwa sababu ya Simba ameshafungwa. Manchester sijui vitu gani huko. Nikisema ni upumbavu nitakuwa nimewatukana nyinyi. Sasa niache hivi hivi tu, sijui itakuwaje. Na wewe wambembeleza, yawezekana waweza ukachukua hata fedha mfukoni mwako ukampa yule mtoto ili aweze kuacha kuhuzunika kwa ajili ya kufungwa kwake. Sio kwa ajili ya kufungwa kwake, amefungwa na nini? Yeye kafungwa nini? Yeye amefungwa nini? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala inna ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha Illa dhikrullah. Mpira upo? Mpira upo hapa? Hapa mpira upo? Mpira haupo. Sasa tumekwenda wapi? Twenda wapi? Tumetoka wapi? Tumefika wapi? Twaingia wapi? Wapi twafika? Tutaishilia wapi? Tutakwenda na nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, asema Abu Huraira, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, ala inna dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullah. Jueni na mtahadhar, hakika dunia yote imelaaniwa, iko katika laana za Mungu. Wa mal'unun ma fiha, na ni vyenye kulaaniwa vilivyomo katika hii dunia vyote, illa dhikrullah, ila utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapoteza fahamu, wapoteza fahamu kwa kitu ambacho kiko katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe utakuwa kwenye nini sasa? Wambembeleza mtoto aweze kunyamaza, aweze kuondoa huzuni zake kwa ajili ya kuwa mpira uliingia katika goli la watu wa Simba kule, sio la kwao pia, sio la baba yake wala sio la mama wala la nani, la huko Dar es Salaam. Wewe waanguka, wakosa raha, wamfundisha nini mtoto? Nini unamfundisha mtoto wako? Inna dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullah. Hakika dunia yote iko katika laana na vilivyomo ndani ya dunia vyote mal'un, illa dhikrullah, ila utajo wa Mungu. Saa zingine yawezekana mtu apita hapa, huu upande huu wasomwa Qur'ani, haya ni madrasa yasomwa Qur'ani, halafu upande huu wa kule basi ni kwa chezo mpira, atakwenda atapondokea huko. Wamfundisha nini mtoto? Wamuonyesha kitu bora mbele yake ni hichi ambacho wewe wakipenda. Amwangalia baba ashindwa kula wakati chakula cha mchana, ashindwa, anashindwa kula chakula cha jioni, ashindwa hata kulala, hapati usingizi baba, ahuzunika kwa sababu nini? Kwa sababu timu yake imefungwa. Ambao wacheza nini? Kitu ambacho kiko katika kwa ile ni dhikrullah. Apiga mtu alafu asema nini? Asema nini wakati alipiga lile jidudu? Lakini asoma Qur'an, dhikrullah, maneno ya Mwenyezi Mungu, utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikilize utapata faida. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabihi. Someni Qur'ani, dumuni kuiangalia Qur'ani, utapata faida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii Qur'ani angalia, hata ile siku ya kiyama itakusaidia. Mpira utakusaidia nini? Shauri za nini? Chezeni nyewe wenyewe, manake utaona hapa mtanilaumu na nini, laumuni nyewe, lakini hiki kwa katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataja nini pale? Kitu gani unachokitaja pale? Illa dhikrullah, ila utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haiko katika laana za Mwenyezi Mungu. Lakini nimesahau kitu pale, wa mawala, na kila ambacho kilichofuata dhikrullah, wa alimun au mutaallimun, mwanachuoni hayuko katika laana za Mwenyezi Mungu. Tumwangalie Sheikh Khalifa, muda mfupi, lakini kazi aliyokuwa ameifanya ni kubwa. Wewe shuka hapa chini, tuangalie tu hapa, shukeni hapa chini, sijui Busi, sijui wapi Mnadani kule, sijui Dindiri, sijui KK, sijui Kikengwa, sijui wapi Gargadida, sijui ni wapi kule, sijui wapi, sijui wapi wapi wapi. Nuru imeenea, watu wa mbinguni wakiangalia ile nuru, basi haimesababishwa na Sheikh Khalifa. Wewe na mimi, kitu gani tulichokitengeneza? Kitu gani tulichokitengeneza ambacho kitakuwa cha wafurahisha hata watu nini, viumbe vya mbinguni? Kitu gani tulichokifanya? Ala inna dunya mal'unatun, hakika dunia ni yenye kulaaniwa. Wa mal'unun ma fiha, na ni vyenye kulaaniwa vilivyomo katika hii dunia vyote, illa dhikrullah, ila utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mtume pia akasema, iqra'ul Qur'ana fi buyutikum fa innal bayta alladhi la yuqra'u fihi alquran yaqillu khairu wa yakthiru sharru. Sasa hivi kila nyumba, na balaa tumeletewa huu umeme ndio balaa zaidi. Kila nyumba basi ukaingia tu kuna TV. Wafikiria kutakuwa na dhikrullah. Mtoto vile atoka kitandani moja kwa moja kwenda inaangalia taarifa za habari, magazeti ya leo, vitu gani, aangalia ndio aende shule, aangalia mpaka uende mbabadua, nenda shule, nenda shule, wakati tayari anaiangalia dunia, ameisherehekea dunia. Tukazanie watoto wetu waisome dini ya Mwenyezi Mungu, waifahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu, lakini mimi nakata kijipande kidogo. Hadithi iliyopokewa na Abi Dharr. Abi Dharr asema siku moja nimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ausini, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu niusie mimi nifanye nini katika hii dunia? Sione wale wazee, waona wazee warukaruka kama wafikiria ni vyura, sio vyura vile. Watengeneza amali ambazo angalau kwa siku awe ameingiza la ilaha illallah ngapi? Basi wewe waona kama aruka tu. Pana na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wauzoesha ulimi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abi Dharr amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah ausini, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hebu niusie mimi nini nikifanya katika hii dunia, nikiwa na kitu gani nao natumikia hichi katika dunia hii, wakati niko hai, napumua, na kwenda nafanya niwe nifanye nini? Qala alaika bitilawati alquran, jilazimishe na kuisoma Quran. Fa innahu nurun laka fil ard wa dhikrun laka fis samai. Jilazimishe, maana yake hii nafsi usipoilazimisha Kufungua msahafu kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu husomi. Ndio pale tayari wakimbilia kwenye nini? Kwenye TV waangalia taarifa za habari na vitu gani. Alaika, jilazimishe wewe na kuisoma Qur'ani. Hakika Qur'ani nurun laka fil ardi, yani ni mwanga kwako wewe katika hii dunia. Wa dhikru laka fi samai, na wewe kutajwa kwako kutakuwepo kwa wapi? Mbinguni. Malaika utakuwa wanakutaja. Nani? Ni nuru ya nani ile? Nani yule? Ana mwanga mkubwa, anakwenda yule, ataka kushuka kule. Nani yule? Ni Sheikh Ali Faidi, anakwenda yule. Aonekana hapa, aonekana Babati, aonekana Arusha, aonekana Dar es Salaam, aonekana Dodoma, aonekana Mwanza. Saa zingine naweza nikasutu hapa, aonekana ataonekana vipi? Kwani wewe TV wamwangalia rais azungumze kule, wamwangalia ni marais wangapi huko hapa? Marais wangapi? Tuona ajabu kuwa Sheikh Khalifa kuonekana hapa na Dar es Salaam. Aonekana na wapi na kuna kule na wapi. Kiambiwa, nikashauriwa na wenzangu nisizungumze sana, fatana hali yako na nini, wewe zungumza kidogo. Lakini kila nitakayozidisha nitakujazidisha. Sasa huko mbele nitakuja sema huko mwisho. Sasa watu wakitoka hapo wameudhika tena. Hapana, ikiwa utaudhika, nimekuambia mpira haufai, shauri zako mwenyewe, si ndio? Si ndio? Mimi nakuambia na nakutetea wewe. Angalia maskini, kuna watu watamani ile Yanga na Simba wakicheza watacheza, basi anatamani mtu aende kwa miguu Dar es Salaam, kwa miguu aende Dar es Salaam kwa miguu, anakosa swala njiani. Hizo pia huruhusiwi kupunguza bwana, huruhusiwi kupunguza, sheria hairuhusu kupunguza, huwezi kupunguza. Nenda uvane na vitu vyako na nini, kwa sababu unakwenda kuangalia ni kitu ambacho hakina mahusiano na sheria huku. Sheria imekikataa hicho. Mimi kila nataka kufunga alafu naongezea. Hawa wanipenda ndio sababu huwa saa zingine wanitetea. Nipenda na mimi nawapenda. Penda kweli, sio kuwa si masahara. Hawa twenda nao vizuri mpaka wakaniona mimi ni wana wao, basi inshallah na mimi nimewapenda. Nimewapenda wao, muda wa kuwa nipenda na mimi nimewapenda. Hata kama hawakunipenda mimi nitawapenda. Mbeshela, si ndio? Kwa sababu wanifundisha hawa, napata kwao kusoma, nasoma, naenda kule, naenda nao tu nasoma, naenda nao zile hatua zao wakenda nasoma. Sio kwa wewe umtangulize mbele alafu wasoma huku nyuma yake wasoma, hujui, alafu ukija ukiwa peke yako watwalii. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza tuisome Qur'an, tuwasomeshe watoto wetu Qur'an, mtaa wetu tusomeni Qur'ani. Sasa hivi kumeharibika. Kahawa sio mbaya kunywa sio mbaya, si ndio? Itakuwa mbaya ikiwa kama hataji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa mbaya kama haswali Mtume sallallahu alaihi wasallam pale. Haswali Mtume pale, mmekaa mpaka muondoka, kahawa tu kazi yenu. Kahawa ya poa, angalia, yashikwa na vidole viwili tu. Tena kidole cha shahada cha acho, washika kidole gumba na kidole cha katikati.
Hiki kidole cha achwa hichi kimenyoka hivi. Chasema nini? Acha hiyo, fanya, fuata hiyo. Hata pia huwezi kusoma kitu ama waelekezwa pia usome, si ndio? Wewe vile ukishika hivi umefanya ashhadu an la ilaha. Sasa wewe waambiwa fuata hichi, hii kula kwa hamu tu, nenda zako, nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu au mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naibul Mudir, wadhi ndo umekatikia hapa, kwa sababu kwenye vibanda vya kahawa kuna mengi kweli. Mimi sijawahi ona kwenye kibanda cha kahawa akatajwa Mungu hata siku moja, zaidi ya kufitinishana, kusengenyana, kuchunguzana. Sijui labda vibanda vya huko mjini, lakini vya kijijini vyote ndo desturi, au sio Ustadhi Ridhwani? Kwa sababu na wewe ndo kazi yako. Naibul Mudir, Mwenyezi Mungu akupe afya, akupe umri mrefu ili tuzidi kufaidika nawe. Kwa hiyo nafasi hii mimi nirudishe.